Ni kweli Ol-Kalou kuna by election ambayo inakuja, and it's a little bit unfortunate also, wakati wa mazishi tuliona sarakasi ambayo haijawahi fanyika Kenya nzima popote, lakini naye tulisema haitawahi rudiwa tena. Sarakasi ambayo ilikuwa kudunisha ile ceremony tunapoenda kumwaga mwenzetu, and it was very unfortunate it happened hapa Ol-Kalou kwa mazishi ya David Kiaraho, lakini tuseme kila kitu na wakati wake. Pengine it would have been worse in the future, but now that that happened we learned and it will never happen again. Na kiti cha pale Ol-Kalou unajua ilikuwa imeshikiliwa na Mheshimiwa David Kiaraho katika tiketi ya Jubilee, na sisi kama chama cha UDA tayari tuko na wagombeaji 10 who have already declared an interest to go and contest katika hicho kiti katika tikiti cha UDA. Tumeona wapinzani wetu wako na watu yao pia. Tumeona Jubilee pia watu wako na watu yao. Kwa kweli vile tu ilikuwa hapo awali, watasema tena kura imeibiwa, pesa sijui zilitumika, sijui zilifanya sijui nini. We didn't pass that bill, failed somewhere, but I think it is high time we reinstated and we bring back that bill ambayo ilikuwa ikiongea kuhusu the political elections finance bill, ambaye tukienda kufanya siasa pesa hutumika, na ni kweli. Then how logistically mimi nitaendaje kufanya siasa zangu Kuresoi kama sina pesa ya kuweka gari kwa mafuta? Nitaendaje kufanya kama sina systems, kama a PA system ya kuaddress watu? Nitafanyaje siasa zangu kama sijaweka vipasho, posters nini? So that bill ought to be brought back so that hii mambo ya kutumia pesa wakati campaign zinafanyika it becomes something ambaye itafika mwisho, kwa sababu hakuna siasa inafanyika bila hela, so everybody must spend money. So wale ambao wanasema sijui pesa hutumika sijui wapi, it is a small portion ya pesa lazima itumike kufacilitate wewe kuendesha mambo yetu pale Ol-Kalou. Tunajua huko ni kinyang'anyiro, na hapo ndio wanasema ni ngome ya watu fulani. Sisi tunataka kuambia watu ya pale watafanya uamuzi, na uamuzi ambayo watakafanya ni kwa sababu wewe unachagua kiongozi ndio akuletee maendeleo. Ukiwa unachagua kiongozi ambaye anaenda upinzani kila siku, atakuwa tu kazi yake ni kupinga, hana nafasi ya kuja kutafuta na serikali. Na ndio watu wengi uliza, pana, unajua mtu akishachaguliwa Kenya ni yetu yote, kila mtu kunalipwa kodi, ni lazima. Ni kweli, kila mahali kila mtu analipa kodi, maendeleo ipelekwe kila mahali. Lakini ikiwa you're spending 90% of your time kupinga mambo ya serikali, you will never have time to go to the offices where these development projects are being undertaken. So tutasema watu ya Ol-Kalou kwa unyenyekevu sana, ambaye nyinyi ni majirani wetu, tafuteni kiongozi ambaye ataleta maendeleo, mtu ambaye atakuja kwa chama cha serikali tayari by advantage 50% tayari hiyo maendeleo iko assured 50%. Alafu hii 50% inabaki, itabaki juhudi na ukakamavu wa mjumbe ambaye mtachagua ndio aweze. Kuna miradi mingi ndugu yetu Kiaraho alibakisha kule, so kuchagua mtu ambaye ataingia kule Ol-Kalou na kuweza kukuletea first instant namna hii, ako kwa UDA huyo kwanza, huyo ako 50% kwa serikali kabla hajaingia. Akishaingia aongeze yake 25%, 30, then Ol-Kalou will be a place. Jana nilisikia usema, oh, wengine wanasema oh, wapinzani maendeleo gani inaletwa kwa miezi 10? Then don't field a candidate. Kama unaona hakuna maendeleo itakuja in the coming 10 months, don't field a candidate. Allow those people who want to bring in their candidate. Wasema ati oh, miezi 10 ni kidogo sana, mtu hawezi taka kuleta. All we are urging the Ol-Kalou people, please. Na sisi chama tumeamua no favorism. Watafanya nomination process In a very transparent, open and accountable way. The process will be free of any malpractice. Ya kwamba yule atakayechaguliwa ni yule ambaye ana, as we are talking, watu yetu ya UDA wako ground, wale wengine wakingoja IEBC ipige firimbi. Tayari sisi tuko kwa ground tunajipanga. Hawa waendelee kungoja firimbi. By the time hao wanakuja firimbi inapigwa, as we are almost 10 kilometers ahead. Before they catch up with us, tayari sisi tumeenda. So tutaendelea tu kuwaomba hao watu ya upinzani muendelee kulala na mlale zaidi. Hata nimefanya makosa kuwaambia, ningewacha tu ndio muendelee kulala kabisa, na tukiweza tukuje tuongeze blanketi, mlale zaidi ndio tuweze. Hii kiti ya Ol-Kalou, I want to assure Kenyans that tutakuwa pale in very big numbers. Na kwa wale hatuendi kupeleka fujo, tunaenda kuomba kura, na wale ambaye ni wakazi wa pale tunawaomba msilete fujo. Nikikuja kama Gikaria, I have a right ya kuja kutetea mtu kwa sababu I'm a member of UDA. I have a right to kuja kutetea yule mwenye anawania hicho kiti kwa chama cha UDA. Nikubalie mimi nikuje niombe kura, nyinyi watu wa Ol-Kalou tuwache hela kidogo kule, kwa sababu nikikuja sitakuwa nakuja Nakuru na nalala Nakuru nakuja, nitakuja nikule hoteli zenu tufanye shughuli huko katika mambo. Kwa hivyo uchumi ya pale Ol-Kalou itaendelea. Kwa hivyo we are saying ya kwamba sisi tuko tayari kwa hiyo kinyang'anyiro. Tunangoja tu siku ile firimbi itakapotangazwa, nomination yetu iende, but already sisi already tumetembea, tushaanza kutembea huko na kusikiza watu wanasema nini, nani atakwenda kusikiza kusema nini, na yule atakayechaguliwa huyo ndio candidate ambaye tunaenda. Kwa hivyo we are just asking our colleagues in the opposition, please let us not bring fracas. And I agree, juzi kwa TV nilikuwa nikiangalia mazishi ilikuwa pale Ol-Kalou. Wakazi wa Ol-Kalou wanaomba amani. Whoever comes, come in peace and live in peace. Yule ako pale afanye siasa yake kwa amani, na tunatakia kila la heri wale wote wanagombania hicho kiti. All tunajua ya kwamba sisi tutajikakamua, we'll do what we can, we will be there. Personally I'll be there. Tayari tunaongozwa na Mheshimiwa Kwenya Thuku ambaye ni mjumbe wa kule Kinangop ambaye alikuwa amepatiwa chairmanship ya mazishi ya ndugu yetu Bwana David Kiaraho. Yeye ndio anatuelekezea na ametuambia kutoka wiki ijayo wakati wa recess tuwe tunapata mipango na nafasi ya kufika kule tuanze kufanya hizo mikutano zile ambazo amekuwa akiendelea nazo, na sisi tuingize na tuweze na mikakati ameweka. And remember, in Ol-Kalou kulifanyika uchaguzi wa chama, kwa hivyo tuko na grassroots mobilizers wetu pale. Kwa hivyo sisi tumejipanga na tuko tayari kwa hiyo barabara. Asanteni sana.